Serikali Mwanaisha Chidzuga amesisitiza haja ya wanawake kuwezeshwa katika masuala ya uongozi na uchumi ili kukabiliana na changamoto zinazowakumba katika jamii. Akizungumza katika maadhimisho ya siku ya kimataifa ya wanawake yaliyofanyika Lungalunga, kaunti ya Kwale, Chidzuga amesema kuwa serikali imetenga fedha za hazina ya maendeleo kwa makundi ya wanawake ili kuwasaidia kujiendeleza kimaisha. Aidha, idara ya jinsia pamoja na idara ya watoto zimewahimiza wanawake kuripoti visa vya dhulma za kijinsia ili wahusika wachukuliwe hatua kali za kisheria. Idara hizo pia zimewataka wanawake kuwalinda watoto wa kike dhidi ya mimba na ndoa za utotoni ambazo zimeripotiwa kuongezeka katika eneo hilo.
Siku ya leo tumeweka fedha kuwasaidia miradi ya kina mama kupitia Youth Fund, kupitia Uwezo Fund, kupitia Hustler Fund, kupitia mikopo midogo midogo ambayo mnapata katika simu zenu. Kina mama inasaidia serikali, haisaidii? Si Ruto anapenda kina mama katika masuala ya uongozi? Kwale hii Rais William Samoei Ruto amewatambua kina mama viongozi. Tuko na gavana wetu Bi Fatuma Achani, mwanamke wa kwanza Muislamu, Mjikenda, Mpwani, kutoka wapi? Kwale County, kuchaguliwa kama nani? Gavana wa Kwale.
Wengi wetu wameweza kutengeneza zile makampuni. Kufikia sasa tuko na takriban kampuni 472. Na kampuni hizi zimetiliwa mkazo na mstahiki gavana wetu ili kuweka yule mwanamke pale mbele. Hii inathibitisha kwa sababu kutoka nyumbani tukiangalia mwanamke akiwa pale nyumbani, nyumba iko sawa.
Na nashukuru hapa Kwale tuko na sheria ambayo inatusaidia, ilipitishwa 2023. Na kwa hivyo mtu usiogope, hizi kesi mkipata huku nyumbani, mtoto ametiwa mimba, mtoto amerepiwa, defilement, hizo zote muhakikishe mume report.
Kwingineko.